Habari yako dada?
Safi, sijui wewe.
Poa tu. Hii hapa simu yako.
Oh. Asante sana. Yaani, sijui hata niseme nini jamani. Asante sana kakaangu. Mungu akuzidishie.
Usijali, usijali dadangu. Inavyoonekana simu yako ilikuwa ina muhimu sana eh?
Sana. Yaani, sio kwa upande wa mawasiliano tu. Kuna vitu vingi sana umeokoa katika maisha yangu. Vingi mno. Siwezi kuelezea lakini kiukweli nakushukuru sana. Unajua watu kama wewe wako wachache sana. Alafu umenisurprise unajua. Sikutegemea kama ni mtu kama wewe yani, sijui niiwekaje lakini umenisurprise sana kiukweli.
Asante pia kushukuru. Unajua moyoni mwangu kulikuwa kama unawaka moto hivi, kwa sababu ilikuwa nia yangu nikuletee simu yako. Kwa hiyo roho ilikuwa inaniuma sana vile navyoshindwa kukuletea kwa wakati, lakini leo nafurahi kwa kukuletea simu yako.
Unajua nilishakata tamaa kabisa ya kupata hii simu. Maanake ile siku nimekuja hapa nimekaa sana, nimekusubiri mno. Lakini hukutokea, kwa nikajua ni wale wale tu vijana wa hovyo wa mtaani.
Hapana, hapana bwana dadangu. Unajua wala nilikuwa sina nia ya kutokukuletea kabisa simu yako. Na unavyopanga la kwako, Mungu naye anapanga la kwake. Ile siku wakati tulipokubaliana nikuletee simu yako, navyomaliza kuzungumza na wewe tu unavyonipa maelekezo, simu pale pale ikazima chaji. Na wakati nafanya movement za kuja tuje tukutane, bahati mbaya niligongwa na pikipiki na kupelekea kupata ajali ya mguu wangu.
Ulipata ajali?
Sio swala sana dadangu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Oh my God. Sorry.
Usijali. Ila nachofurahi tu mimi nimetimiza lengo langu la kutenda wema, japokuwa kwa udogo tu, hata kwa uchache.
Nashukuru sana kakaangu. Asante sana.
Basi sawa dadangu, mimi nashukuru pia kwa kushukuru na nikutakie siku njema basi.
Samahani. Umeniambia umeumia. Tena umeumia kwa ajili yangu. Kwa hiyo unahitajika kupata matibabu. Na sio vyema mimi nikakuacha ukaenda hivi hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikutumie pesa hapo kidogo kwa ajili ya matibabu yako. Naomba unitajie namba yako. Samahani.
Kiukweli dadangu, mimi kwenye maisha yangu labda kumiliki simu ambayo nimewahi kuimiliki, nimemiliki ndani ya masaa 48 tu, ambazo ni siku mbili, na simu yenyewe ni ya kwako. Kwa hiyo hata hiyo namba ya kukupa wewe uweze kunipa shukrani yako sina.
Okay. Ila usijali. Basi tuende pale kwa wakala nikatoe hela kidogo nikupatie.
Haina haja. Mimi nimefanya tu kama kutoa msaada dadangu, wala haina haja ya kunilipa chochote. Nashukuru sana.
Sorry. Sorry. Samahani kwa kukulia muda wako. Basi ningependa hata tufahamiane. Mimi naitwa Amina. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Alvin.
Oh wow, nice name.
Kwaheri.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu.
Ndo riziki yangu inifayo mimi, anipaga Mola wangu. Aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu
Kaka,
Ndiyo mdogo wangu.
vipi umefanikiwa huko ulikotoka?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sasa hivi nipo huru kabisa.
Da. Unajua namshukuru sana Mungu kunipa kaka kama wewe. Yaani kakaangu una moyo wa pekee yako, yaani umepambania jambo kama la kwako vile.
Hata wewe pia dadangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa dada kama wewe. Unajua nilikuwa tayari nimeshakata tamaa kabisa na hili jambo, ila wewe ndo umekuja kuwa nguvu kwangu na kunisapoti mpaka tumeweza kutimiza.
Ngoja, hujaniambia kwamba anaonekana vipi, labda amekufokea au amekuja kiupole.
Hapana, kunifokea hajanifokea, ila Mayasa, Mayasa mdogo wangu, kuna watu wanaishi. Yani niombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuniinua mimi kakako na wewe mdogo wangu, nikutengeneze katika mazingira ambayo watu wakikutazama huko barabarani, vijana wengine wavutiwe na wewe.
Inshallah.
Yule ni tabaka jingine tofauti kabisa. Kwanza ni mpole, smart, anavaa zile nywele zile wanaekaga wanafanya hivi.
Ila kaka una utani. Ehe, vipi? Anapendezwa kuwa rafiki yako?
Kiukweli mdogo wangu, hakuna usafi siku zote ambao unatamani kuwa na kunguni ndani yake. Niangalie mimi kaka yako nilivyo, hohe hahe, mchafu, sina hili wala lile. Nawezaje kuwa na urafiki na kioo eh? Mtu smart nikimtazama kila kona ya mwili wake, kila kona ya kiungo chake, sijaona kasoro.
Usiseme hivyo kaka. Najisikia vibaya.
Wala usijali mdogo wangu Mayasa. Unajua siku zote binadamu sisi huwa tunauchukia ukweli kwa sababu ni mchungu, ila ukiukubali huo ukweli unakufanya unakuwa huru sana. Sisi ni tabaka la chini na yeye ni tabaka la juu, kwa hiyo hatuwezi kuchanganya maji na maziwa, lazima vitajitenga tu mdogo wangu.
Sawa, hebu tuachane na hiyo. Nikusaidie.
My love, kikweli huwezi kuamini. Nimeipata simu yangu. Yaani hapa nilipo I'm so excited. Unajua nini? Nimefanikiwa kufunga kelele za mume wangu. Nimefanikiwa kuzima moto wa mume wangu. Yaani, maana nilikuwa sihemi, sipumui, sina amani. Lakini kwa kuwa nimerudisha hii simu, kila kitu kitakuwa shwari kabisa. Japo wewe ulikuwa unanikatisha tamaa. Oh, tapeli. Oh, hutapata simu yako. Sijui nini, kibaka. Hey, hey, hey. Lakini this is my phone.
Amina, kiukweli na furaha sana hatimaye umeipata simu yako. Na ukweli mimi nilikuwa simuamini kabisa huyu jamaa. Eti mtu aokote simu na kukurudishia. Kwenye hii dunia? Hapana. Kweli umenisurprise.
Yaani kiukweli mimi pia ameni surprise. Unajua mimi sikuamini kabisa. Yaani nilikuwa najipa moyo kwamba nitaipata. Lakini kuna sauti nyingine ilikuwa inaniambia sidhani kama nitaipata kwa sababu kwa karne hii ya sasa hivi vijana hawa hawana hela, hawana maisha, wanazurura tu mtaani. Alafu mtu from nowhere aokote simu airudishe. Inahitaji moyo. He. Yaani sio kitu cha kawaida. Alafu cha ajabu zaidi, kwa wema alionifanyia nikaona sio vizuri kama nikamwacha akaondoka bila kumpa chochote kitu.
Na nilipoonyesha kuwa nataka nimpe hela, amekataa. Nimemforce sana lakini amekataa kabisa. Amenishangaza sana kwa kweli.
Jamani, kwa kweli una bahati. Inaonekana huyu kijana sio shida zake. Vipi? Anazo? Amina. Amina. Nimekuuliza ana hela?
Hapana, wala hana hela. Na hiko ndo kilichonishangaza zaidi kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye anapambana sana na maisha yake. Yaani ni mtu ambaye hata kula yake tu nahisi ina mashaka. Lakini amekataa pesa. Unajua yule kijana nilivyomwangalia kwa kumtathmini, anaonekana ni mtu ambaye anajiamini sana. Ni mtu ambaye anaamini sana alichonacho. Ni mtu ambaye anajiamini yeye mwenyewe binafsi, yani ana self confidence. Yaani kwa jinsi alivyo, unajua anaokota makopo eh? Yes, ni anaokota makopo. Na angekuwa kijana mwingine, the way alivyokuwa anaonekana na nilipotanguliza swala la pesa mbele, angechangamkia fursa, lakini hakuonesha hiyo hali. Yaani amekataa kabisa. Unajua Cassandra amenisurprise sana. Na mimi yani napendaga sana watu kama hao. Napendaga sana wanaume ambao wanajiamini, wanaume ambao wana msimamo, yani wanaonesha kuamini kitu walichokuwa nacho, kujiamini wenyewe yani nimependa sana jinsi alivyo. I like it.
Kwa hiyo unahisi yeye anaweza kukupa furaha ambayo unaikosa?
No. Mbona umefika mbali hivyo? Unajua nini Cassandra? Nampenda sana mume wangu. Unajua ipo siku moja ata change. Atakuwa mwanamume yule ninayempenda mimi. Ngoja nimpe muda tu. Atabadilika. Yes.
Haya, sawa. By the way, mimi nina furaha sana hatimaye umepata simu yako.
Kila alfajiri naamka mapema, takwa mchana tafuta riziki tena, makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado
Habari yako dada?
Salama.
Samani, nilikuwa naomba niingie ndani niokote okote makopo hapo, ama kama unaweza ukanisaidia yaliyopo humo ndani basi niweze kuondoka nayo.
Umeona hii sehemu ya kuokota makopo? Nyumba zote hizi jana sehemu ya kuokota makopo mpaka hapa nyumbani. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Humu ndani wanaingia wenye makopo watu wa kila design. Na nimeibiwa jiko langu la gesi. Na sio gesi tu, vitu vingi vinapotea. Hii mifuko yenu mnayetembea barabarani mnaweka vitu vingi, wala sio makopo. Si umenielewa? Naomba uondoke. Naomba uondoke. Toka, ndakuitia mwizi mimi. Mwizi jamani, mwizi! Mwizi huyo! Shenzi wewe.
Mimi ni muuza makopo napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku, sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya
Karibu nyumbani boss lady, mfanyakazi hodari. Nimekuandalia chakula kizuri na tayari kipo mezani, unaweza kukaribia na ukala. Ah, nilisahau pia, kuna maji ya kukoga nimekuandalia. Najua siku zote unaoga na maji ya baridi, lakini leo nimekupashia maji kabisa ya moto, yapo bafuni, nenda ukaoge mama. Na ukishamaliza kuoga, nitakufanyia massage nzuri ambayo sijawahi kukufanyia hata siku moja.
Sawa.
Mume wangu. Asante. Asante sana. Najua umefanya yote haya kwa ajili ya mke wako. Umenisurprise kiukweli. Asante. Na ingependeza kama tukaoga wote. Maana sijakuogesha siku nyingi sana.
Sawa. Nenda ukale. Unasemaje?
Twende tukale, then tukishamaliza kula nikakuogeshe, tuogeshane, alafu mengine yataendelea.
We mwanamke. Yaani hata ushtuke. Hata nafsi haikusuti yani. Yaani unachukulia simple. Amina, unaona nichukuliaje mimi wewe? Yaani mimi nikupikie wewe chakula. Mimi nikuandalie maji ya kuoga. Mimi nikufanyie massage. Halafu unazungumza tu like joking labda. Yaani unachukulia hizi eti twende ndani. Wewe una akili timamu mwanamke? Umenioa?
Chiba wangu. Vipi tena? Mapema! Unaonekana kabisa umechoka, umenyong'onyea, dhaifu hali. Una matatizo gani mjomba wewe?
Acha kaka, wakikwambia watu kwamba siku inaanza vibaya, hii ya kwangu imekuwa too much sasa. Biashara ninayoifanya mimi ni ya kuokota uchafu barabarani. Yaani kiufupi mimi ni manispaa inayojitegemea. Lakini sasa leo bwana, hata uchafu wenyewe huo wa makopo umekuwa kitu kigumu sana kwangu kwenye upatikanaji. Angalia, tangu asubuhi hata katikati hapa sijafika. Huko mtaani ninavyozunguka huku kule wapi, hakuna chochote nilichopata ndugu yangu. Acha tu.
Alvin, hebu acha kujilegeza basi. Unajua mazoea yanajenga tabia. Unataka ujiendekeze endekeze kwenye hizo harakati zako, mara uanze kunyong'onyea asubuhi asubuhi ili uje nyumbani pale mimi uanze kunililia shida. Mara leo nikupe 2000, 3000, sijui 4000. Mimi sipendi bwana tabia hizo. Ah, mambo gani haya? Wewe ndo kwanza asubuhi, yani bora at least hata ingekuwa kwenye saa 9 ningesema kweli ndugu yangu kapambana, kachoka, saa 12 saa ngapi ile unarudi nyumbani ile najua kabisa umepambana umechoka. Lakini ndo kwanza mapema ndugu yangu unajinyong'onyeza. Ah, kaza bwana mtoto wa kiume, mimi sipendi hivyo. Mimi mbona sipo hivyo Alvin? Ah.
Na siwezi kuja kukulilia shida kila siku kaka, kwa sababu anasema hivi, njaa nyingi ama ziki nyingi hufukuza marafiki. Mimi sitaki bwana kupoteza rafiki yangu. Kwa hiyo nikija kukulilia shida mara nyingi utanikimbia ndugu yangu. Tafanyaje? Ndo hali yangu. Nitapambana. Sawa, mtoto wa kiume kupambana kutafuta riziki, lakini riziki inatolewa kwa mafungu.
Lakini mume wangu, mbona hakuna haja ya kupanic? Kwani siku moja moja labda ukinipikia kuna ubaya? Mbona mimi kila siku nakupikia, nafua nguo zako, nafanya usafi wa ndani, nafanya majukumu yote. Kwa hiyo siku moja moja kama hivi ukinisurprise mke wako kwa vitu vizuri, not bad.
Hivi Amina, unachokizungumza unakisikia kweli? Unayoyazungumza hivi unafikiria kweli? Kila neno linalotoka kwenye kinywa chako unakifikiria kweli? Mimi ni nani kwako? Nimekuoa wewe kwa sababu gani? Ninaishi na humu ndani kwa sababu gani? Kama ningekuwa na uwezo wa kuishi peke yangu au kama ningekuwa na uwezo wa kujipikia peke yangu, labda kujiandalia maji ya kuoga peke yangu, mimi nisingekuoa wewe. Kusingekuwa na haja wewe kuwepo humu ndani. Nimekuweka humu ndani ili ufanye hizo kazi wewe. Eti. Au unataka nifanye kitu gani labda kwako Amina? Au labda mimi mwenzangu labda mimi mtakacha uvunguni eti. Kwa kila ninachokitaka lazima niiname. Kwa hata hivi vitu vingine inabidi nivifanye kwako, si ndio? Unanichukuliaje mimi? Au kwa sababu sina kinywa cha kuzungumza, kwa sababu sina mamlaka ya kufanya chochote kile, si ndio? Unatumia madhaifu yangu yani kufanya chochote kile unachojisikia.
Basi mume wangu, wala haina haja ya kupanic. Naomba unisamee, mimi nimekosea mume wangu. Please, niko chini ya miguu yako. Haitajitokeza tena.
Leo ni mwanzo na mwisho. Hata kama nikiwa na mambo yangu labda na mizunguko yangu na pilika pilika zangu, nitapangilia timetable yangu ili niwahi nyumbani kukuandalia chakula. Naomba unisamehe, haitajirudia tena. Please. Nisamehe mimi.
Amina, unatakiwa kujua kitu kimoja. Unatakiwa kuelewa mimi ni nani. Jaribu kujua nafasi yako ni ipi katika hii nyumba mama. Sawa? Nisikilize mama, sawa? Hebu usinifanye nijisikie vibaya basi, eh? Hata kama wewe una mali, hata kama una wadhifa fulani mama, eh? Mimi bado nitabaki kuwa mwanaume kwako. Usinifanye nijihisi mnyonge mama, eh? Nipo na wewe hapa kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya upendo tu mamangu, eh? Eti. Kwa nini unafanya hivyo? Yaani kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Kwa nini? Why?
Mume wangu. Kwa hiyo ni jambo hili tu dogo hili ndio linakufanya upande kiasi hiko.
Unasema nini? Yaani jambo dogo. Mimi nakuzungumza kote kule kumbe. Yaani ninaingilia kule napitia kushoto Amina. Amina, mimi ni mpumbavu mimi. Unanichukulia, yaani unachukulia maneno yangu simbo simbo kwamba kwa sababu unanimudu, si ndio? Mimi unanimudu eh? Nakuuliza unanimudu? Sasa subiri nikuonyeshe sasa, nitakuonyesha heshima ya ndoa ni ipi na nafasi yangu kama mwanaume ni ipi. Sasa subiri nikuonyeshe. Ngoja.
Huenda leo siku yangu mimi ikawa haina riziki, ndio maana kuanzia sasa, kuanzia asubuhi sasa mpaka sasa hivi fuko langu liko hivi.
Haya sawa, nimekuelewa, lakini bado mapema bwana. Ingia tena mtaani, nenda kafosi. Unajua mitalo, ingia kwenye mitalo kule ndo kuna makopo mengi kule yanapatikana. Usifikiri watu siku hizi mauchafu wanaweka kwenye maloba. Ingia kwenye mitalo, kwenye nini, ingia hata chini makaravati, nenda kafosi kule. Unataka kukata tamaa bwana mapema hii. Unajua Alvin, wewe shida yako ni moja. Umeelewa? Yaani wingi wa matatizo yako uliokuwa nayo, unataka uyakumbatie ndio yawe kama kigezo cha kukufanya wewe ukae na kubweteka. Usichokijua kwamba unavoongeza jitihada za kufosi kupambana mtaani, hata Mwenyezi Mungu anakufungulia ile milango ya nini? Ya riziki. Huwezi jua riziki yako iko wapi. Pengine kwenye hiyo unaposema ah, mimi bwana hapa mimi nakata tamaa labda nanyong'onyea, huenda hapo hapo ndo Mwenyezi Mungu ameweka fumbo ya wewe kufanya nini? Ya wewe kutoboa. Lakini ukiwa unabweteka namna hii, inakimbia, Mwenyezi Mungu anampa mtu mwingine, hauko peke yako. Oh.
Hivi unajua mimi mwanangu nilipotoka huko ndugu yangu nimefurumushwa mwizi. Nimeitiwa mwizi mimi sasa hivi ningekuta hata nimeshakufa. Haya hayo makopo na wadharau wewe yametaka kuondoa uhai wangu. Unachukulia ni kitu cha kawaida hicho? Hicho sio kitu cha kawaida kaka. Makopo haya yametaka kunitoa uhai. Watu wametaka kunifurumusha mwizi huko, amenitia mwizi. Mwizi. Na ukiangalia na mimi jinsi nilivyo ndugu yangu, angalia hali yangu. Na tofauti gani kweli na hata huyo mwizi? Mimi nauchukia sana umaskini ndugu yangu. Wewe unanicheka.
Ah, hamna bwana Alvin, sio kwamba nakucheka kwamba napenda. Hamna, najaribu kufikiria labda hizo kwenye hizo purupushani ilikuwaje kuwaje huko mwanangu. Kwa sababu kama ingekuwa ni mimi, mbona mapema tu kwenye ukuta chocho kuchocho ya nime escape. Si unajua zangu. Yaani mtu ananipita hivi kama nimechanja na dawa. Shwa shwa shwa. Mimi huyo naingia road. Kama sio mimi na tabia yangu ya kuvaa nguo mbili mbili. Nikiescape tu, nimevua ya kwanza nimebaki na ya pili. Kama sio mimi, hata kama ulinikalili kiasi gani na kuchekea humu.
Wewe utakufa mapema kweli wewe. Wewe watu wanapopiga utapigwa na umati.
Ona, sikia. Oya. Alvin. Sikiliza, kuna buku hapa. Kwa heshima.
Ila Maya, wewe ni mkarimu sana. Nimependa sana. Mchangamfu, mcheshi, yani you look so sweet.
Asante. Hata wewe ni mchangamfu, nimekupenda pia.
Kweli? Mimi ni mkarimu. Unadanganya.
Sasa kwa nini nikudanganye? Na nashukuru pia.
Usijali, vitu vidogo vidogo hivyo. Kwa hiyo hapa Maya mnaishi wenyewe?
Ndio.
Oh, good. Wazazi labda? Oh, kaka amefika.
Kanda mbili katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu. Aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola. Oh. Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida, usichukure barida weaya wewe. Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida, usichukure barida.